Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Septemba 13, 2022, Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango amezindua jengo la wodi ya saratani katika hospitali ya Rufani Bugando jijini Mwanza. Wagonjwa wa saratani watapatiwa matibabu kikamilifu hospitalini hapo, huku serikali ikitoa kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kwa ununuzi wa mashine moja ya mionzi, ambapo jengo hilo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.3. Sambamba na taarifa hiyo, makamu wa rais akiwa bado yupo jijini Mwanza pia akazindua jengo la kisasa la ghorofa 5 la huduma za mama na mtoto kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure Mwanza lililojengwa kwa zaidi ya bilioni 12.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kujulisha kuwa usanifu wa jengo hili umefanywa na TBA na mradi mpaka sasa hivi umegharimu shilingi bilioni 12.9 na vifaa tiba ambavyo tulivyonunua kwa ajili ya jengo la mama na mtoto ni bilioni 1.4. Manufaa ya mradi kwa hospitali yetu, mradi huu umeboresha huduma za afya kwa wananchi hususan mama na mtoto katika mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Maboresho ya eneo la kazi yanasaidia kuongeza hari na motisha ya kufanya kazi kwa watumishi wetu, lakini pia umepunguza msongamano kwa sababu vitanda mwanzoni vilikuwa 140, kwa sasa viko 261 katika jengo letu ambayo limeleta jumla ya vitanda kwenye hospitali yetu kwa 592. Tunatarajia kwamba uwepo wa jengo hili utapunguza vifo vya mama wajawazito na watoto, na jengo letu mpaka sasa limeshahudumia wakina mama 1883 na watoto 800. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo la mama na mtoto, hospitali imeanza kutoa huduma mpya zifuatavyo. Kwanza, tuna huduma ya kusafisha damu dialysis. Tayari hospitali imefunga mashine 10 zenye uwezo wa kuhudumia wateja 30 kwa siku. Awali wagonjwa wote wenye magonjwa ya figo walikuwa wanapewa rufaa kwenda hospitali nyingine. Hospitali imeanza kuzalisha hewa tiba ya oxygen, imefunga mashine ya kuzalisha hewa tiba na pia imetusaidia kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, lakini pia tumeokoa shilingi milioni 54 kwa mwaka ambazo zilikuwa zinatumika kununua hewa tiba ya oxygen kutoka kwa wazabuni. Huduma za uchunguzi kwa CT scan. Hospitali imefunga mashine mpya ya CT scan tangu mwezi Machi 2021 yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Hadi kwa sasa wagonjwa waliohudumiwa ni 1195 wamepata huduma hii, ambapo awali walikuwa wanapelekwa hospitali nyingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika muda mfupi ujao hospitali inategemea kuanza kutoa huduma zifuatazo. Kwanza, huduma za kibingwa za uchunguzi wa magonjwa ya njia ya chakula endoscopy, kama kubaini wagonjwa wanaotapika damu, kubaini magonjwa yao na magonjwa mengine ya tumbo. Pia tunategemea kuanza kutoa huduma ya tiba mtandao telemedicine itakayounganisha wataalamu walioko katika hospitali ya Sekou Toure na wale ambao wako katika hospitali za kanda, taifa katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mafanikio hayo, hospitali inapanga kufanya maboresho makubwa ya miundombinu ya hospitali kwa kuanza ujenzi wa jengo jipya kubwa la kisasa lenye ghorofa 4 kwa ajili ya wagonjwa wa dharura EMD pamoja na wagonjwa wa nje OPD complex na wagonjwa mahututi ICU. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 hospitali imetengewa jumla ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo, na tunategemea ujenzi wa mradi huu ukamilike ndani ya miaka 3 ifikapo Juni 2025. Hivi sasa Wizara ya Afya inakamilisha taratibu za kumpata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kusimamia mradi huu.
Viongozi wetu wa dini mbalimbali na kwenu madaktari na wahudumu wa afya, kuwahimiza, mtuhimize sisi akina baba kuhudhuria kliniki kila inapobidi kufanya hivyo ili kunusuru uhai wa mama na mtoto aliyeko tumboni wakati wa kipindi chote cha kulea mimba hadi mtoto anapozaliwa. Napenda nitumie fursa hii pia kuwaomba wazazi kuzingatia maelekezo ya kitaalamu yanayotolewa na madaktari na wahudumu wa afya ili kuepuka athari zinazoweza kutokana na uzazi ikiwemo vifo vya akina mama na watoto. Kwetu sisi ni jambo la faraja kuona tumepunguza sehemu ya changamoto iliyokuwa inawakabili wakazi wa jiji la Mwanza. Napenda kuwapongeza madaktari na wahudumu wote wa afya hapa Sekou Toure na nchini kote Kwa kazi kubwa ambazo wanafanya kuwahudumia wagonjwa. Mnafanya kazi nzuri licha ya changamoto zilizopo kwenye maeneo yenu ya kazi. Na ninawaomba muendelee kujituma na kufanya kazi kwa upendo kuwahudumia wananchi. Lakini mjiepushe na vitendo vinavyoharibu sifa njema ya tasnia ya utabibu, ikiwa ni pamoja na kutozingatia maadili ya kazi. Kwa upande wetu wa serikali, tutaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi na tutaendelea pia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wote wanaobainika kujihusisha na vitendo viovu ambavyo ni kinyume cha maadili ya kazi zenu za utabibu.